Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Karibu tena katika makala zetu ambazo tumekuwa tukizileta hapa, na hii ya leo ikiwa ni makala ya Hii ni Hali Halisi ambayo tumekuwa tukikuletea vitu mbalimbali ambavyo vinatoka katika jamii zetu, na hatimaye kama ni vitu ambavyo ni vya kustajabisha au vya kushangaza na vingine vya aina nyingi nyingi, kwa sababu ya kujifunza na kuweza kujua jamii yetu namna jinsi inavyokwenda. Sasa leo, mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, leo tuna ndugu yetu ambaye ni mtu mwenye ulemavu wa macho ambaye anaitwa Deogratias Elias Naali. Huyu ndugu yetu huyu ana uwezo kabisa wa kuuza duka na hatimaye kuna vitu vingi sana wapenzi wafuatiliaji ambavyo mtakavyoweza kujifunza. Ana uwezo wa kuuza duka akiwa yeye mwenyewe na ameshaelekezwa namna jinsi mzani unavyocheza kama endapo anataka kupima vitu, na anajua vipimo vya mafuta na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa katika kuanza kabisa, naomba Bwana Deogratias Elias Naali, naomba utuambie wewe, tunafahamu biashara yako ni nini hasa?
Mimi nafanya biashara ya duka.
Ehe, sasa
Duka la vitu vya nyumbani, vyakula,
sawa.
sukari, sijui ni nini hivyo. Hiyo ndio biashara ambayo mimi ninaifanya.
Ndiyo.
Sasa ilikuwa na changamoto. Unajua mimi mwanzoni nilikuwa ninawaza nifanye biashara, lakini nilikuwa nategemea kwamba labda nikioa ndo nifanye biashara.
Sawa.
Ikatokea kweli nikafikia hatua ya kuoa. Baada ya kuoa nikasema sasa ile biashara iende.
Ndiyo.
Lakini kabla ya kuoa kwanza biashara nilikuwa nimewaza, kuna binti wa kwanza ambaye nilikuwa nimuoe. Yule tulikuwa tunapiga story kwenye kikaango tulivyokuwa tunaongea wakati ule.
Sawa.
Tulikuwa tumepanga mambo mengi yakawa nivutia sana, lakini sasa kwa hiyo tukajikuta tumepanga masuala mengi yanayohusiana na biashara na nini.
Ndiyo.
Na wakatoka kabla sijaoana, lakini sasa baadaye ile story kufa, mimi wazo langu la biashara halikukata,
Sawa.
liliendelea. Kwa hiyo nikawa nasubiria kwamba kwa sababu issue ilikuwa ni nani atameneji, mimi nitakuwa kazini na nini. Na niliamini kabisa kwamba mwenzangu anaweza kuwa ni msaada mkubwa.
Sawa.
Basi rafiki yangu tukaendelea kwa staili hiyo ya biashara, lakini baadaye nilivyoona nini vile tukaifungua ikakaa.
Sasa baada ya muda nikaona kama kuna changamoto mbili tatu za kibiashara
Sawa.
ambazo zilijitokeza. Kwa hiyo namna pekee ya kusuluhisha nikasema sasa nijifunze mimi mwenyewe kumanage haya maswala.
Ndio.
Kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo zilikuja ilikuwa ni masuala ya vipimo.
Mhm.
Ule upimaji
Ah.
ilikuwa ni sehemu ya changamoto. Sasa baadaye nikabidi nifundishwe
Mm.
na kwa mfano kama sukari unavyopima kwenye mzani, unajua ili kuna namna fulani ambayo nikawa nafundisha kwamba mzani utakuwa ucheze hivi ucheze hivi. Ile mtu akapima vizuri tu akafikia ile sehemu ambayo inatakiwa mzani uwe. Kwa hiyo nikawa nagusa na kidole changu, yani naona kabisa jinsi ambavyo inacheza.
Ah.
Ha.
Sawa.
Au unashangaa unacheza kidogo hivi unagonga afu unaacha. Unakuja tu unagonga unaacha. Unaona ule mchezo si ule mzani unacheza. Kwa hivyo nilijifunza hicho, na hicho tu ndo kigumu, hamna kingine kigumu.
Mm.
Kwa sababu ukishachana na hiyo swala la upimaji, vilivyobaki vyote vina nani, vinashikika.
Mm. Eh.
Umeshika pipi, umeshika sijui kitu hiki, umeshika kitu fulani, so umejua kwamba hiki ni nini.
Kwa hiyo na mafuta na yenyewe huwa unapima kwa kutumia mzani.
Aha, mafuta yana kipimo chake maalum. Kwa hiyo kuna kipimo cha robo, kipimo sijui cha nusu, kipimo cha lita.
Na vipi kwenye kuingiza sasa, yaani kuingiza ile nani sasa, yaani yale mafuta umeshapima ndo unataka muingizie pengine kwenye chupa hivi.
Umeona eh? Hapo
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Naam, mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, kama namna jinsi ambavyo tumeweza kumsikia akiwa anazungumza kuhusiana na masuala ya vipimo pamoja na namna jinsi ambavyo anaweza kuugusa mzani na akafahamu kwamba unachezea upande gani. Kwa hiyo unapochezea hapo anajua kabisa kwamba hii ni kilo 1, hii ni kilo 2, kutokana na namna jinsi ambavyo mzani unavyocheza. Sasa kuna kifaa fulani hivi ambacho alikitaja kutokana na namna jinsi ambavyo anatumia kupima mafuta na hatimaye kuyaweka au kuyamimina katika zile chupa ambazo anakuwa ameletewa kutokana na vile vipimo vya mafuta, ambapo anakuambia kuna kipimo cha robo, kuna kipimo cha nusu, kuna lita nzima. Kwa hiyo yeye hivyo vyote anafahamu. Sasa hapo manake nilimuuliza kuhusiana na maswala ya yeye anafahamu vipi kuweza kumimina ndani ya ile chupa ambayo anakuwa ameletewa. Kama endapo mtu amekuja amemwambia nipimie nusu lita, je, anaweza kumimina vipi? Na majibu yake yalikuwa kama haya.
kuna kitu kinaitwa fanu.
Mm.
Hiyo fanu sasa ile iko nani, kichujio cha chai, unajua chujio, unajua chujio za zamani zile za nyavu nyavu zinakuwa na kile kimjama cha chini kile.
Eh. Eh.
Hata fanu sasa iko hivyo sasa, lakini yenyewe sasa ina kidude kirefu hicho cha hicho kimrija hicho.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kile pale unafanya kile unaanza kukitanguliza kwenye chupa,
Mm.
alafu unamimina sasa juu, unamimina sasa. Kwa hiyo automatically inaenda namna hiyo hiyo.
Mm.
Na kwa bahati nzuri
Eh.
yale mafuta yale vile vipimo, kwa mfano kama ni nusu lita, kija na chupa nusu lita itakuwa hivyo, haiwezi kupitiliza.
Mm. Ndiyo.
Haiwezi kupitiliza kabisa, lazima ifikie kile kipimo.
Ndiyo.
Kama ni robo hivi haiwezi, yani hamna chupa ambayo itapitiliza kupitiliza, labda uchukue vile vichupa vya Moeneji, vile vya Moeneji vile, hapo upimie kwenye nusu. Lakini kama ni robo, hamna chupa za Kilimanjaro za nusu na nini.
Mm.
Kwa hiyo hiyo hapo ndio inakuwaga namna hiyo. Kwa hiyo sijawahi kupata changamoto.
Na vipi kwenye utambuaji wa pesa? Kwa sababu hapo ndo kipimo kingine cha akili. Hizi fedha za noti noti, mtu anakuletea na kuambia bwana, hii hapa ni shilingi 2000.
Asante sana. Yes. Sasa mimi siambiwi na mtu.
Kwamba hii ni shilingi 1000 ni shilingi ngapi? Kwanza nimetengeneza kisanduku.
Ndio.
Kila kisanduku kina vyumba kama vitano. Chumba cha kwanza mimi ndo napanga sasa. Chumba cha kwanza kushoto kwangu nimeweka noti za shilingi 10,000 10,000 zote.
Sawa.
Chumba cha pili nimeweka noti za shilingi 5,000 5,000 zote. Chumba cha tatu nimeweka noti za shilingi 2,000 2,000.
Ndio.
Zote. Chumba cha nne najikuta nimeweka labda noti za shilingi 1,000 1,000 zote.
Sawa.
Chumba cha tano kinaweza kikawa na hela au kisiwe nacho. Sasa tunaenda kwenye chumba cha 10,000 10,000. Hela ambazo zinasumbua kuzitambua ni shilingi 200 na 500. Hizo si ndio unakuta kama zinafanana fanana.
Ehe.
Kwa hiyo sasa tunaanza kwenye aidha sana naanza kuanza chumba cha shilingi 5,000. Naweka 500 zangu zote.
Sawa.
Chumba labda cha shilingi 2,000 naweka zile 200 200 tu. Chumba cha shilingi labda sijui nani ile pale 1,000. Naweka zangu zile za shilingi ngapi? Za 100 100.
Sawa.
Na hicho chumba kingine kinachofuata naweza kaeka chumba nani za shilingi ngapi? 50 50 kama zipo. Kwa hiyo ukichanganya kati ya 50 na 100 zenyewe hazina shida, kwa zinatambulika. Changamoto kwenye 200 na 500 kwa haraka haraka. Kwa hiyo tunazitenga hivyo. Kwa hiyo sasa tunakuja. Umeshafanya utengaji wako ulioutenga. Sasa ndo tunaenda sasa kwenye matumizi. Baada ya kutenga baada ya kutenga hizo hela zako zote sasa. Unaenda si mdau si amefika?
Ndio.
Mdau akija sasa unatakiwa utoe huduma kawaida.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naangalia sasa umetoa shilingi ngapi? Anakwambia labda ni kiasi fulani. Kwa hiyo mimi ninachoenda naenda kuangalia, nalinganisha ni ipi ni ipi. Je, inalingana na shilingi yani pale unakuwa na akili psychomotor ifanye kazi kweli kweli. Yani matendo yako, yani kwa sababu mteja kumbuka anakusubiria wakati umpe chenchi. Na wakati mwingine unaweza kupata wateja wanaokufahamu na wengine hawakufahamu.
Sawa.
Sasa ukiwa unarudisha chenchi kwa utaratibu na wateja wako wengi wa kutosha, watakuhama. Kwa hiyo lazima kidogo matendo uwe na vitendo vya haraka.
Sawa.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo sasa mimi nakuwa niko shapo namna hiyo. Tata nalinganisha haraka haraka. Nasema hii hamna. Alafu unajua kuna zingine ambazo automatically tu kinani tu ukishika tu unaelewa kabisa kwamba nani hii ni aina gani.
Kwa hiyo hapo zinazosumbua maanake ni shilingi 2,000 na 5,000.
Yes. Kwa hiyo mimi nikishika kwanza nikiona kabisa huu mfuko ni wa moja, naenda pale kwenye 2,000 moja kwa moja pap. Nikisema hii mbona kama namna gani, naenda pale kwenye 5,000 haraka. Hii mbona namna gani, naenda kwenye 10,000 haraka. Napata naweka naweka kwenye eneo lake, natoa chenji.
Kwa hiyo sio kwamba eti huwa unatumiaga kashirida mara kwa mara.
Mimi kashirida hapana, kashirida sije kuitumia kabisa kwenye hela.
Sawa.
Sije kutumia kabisa kashirida kwa sababu wakati mwingine kashirida inaweza kuwa kama wakati mwingine inachanganyikiwa pia. Kwa sababu ukiskani hela kwa mara ya kwanza inaweza kaenda hivyo. Ukiskani hela nyingi kwa wakati huo, kuna wakati inachanganyikiwa. Unaskani shilingi 2,000 yenyewe inakutamkia 10,000, kumbe ulishatoa 10,000 muda sio mrefu.
Sawa.
Kwa hiyo wakati mwingine kashirida mimi binafsi huwa sipendi kuitumia kwa sababu hiyo tu, kama inachanganyikiwa. Yes. Kwa hiyo nikiskani hela mara ya kwanza, nikiskani hela mara ya pili, nikiona inaanza kunitajia vitu vya ajabu ajabu, wala sihangaiki nayo. Alafu kashirida gani unaiwasha ianze kuna nini saa ngapi? Wewe una haraka zako.
Hapo sasa.
Kwa hiyo hicho ninachokifanyaga mimi kwa upande wangu.
Bah, aisee, huo nao ni ujanja pia.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kituo chetu cha Baba Sam the King Tanzania TV channel, umeweza kumsikia mwenyewe namna jinsi ambavyo nilikuwa nikimhoji kuhusiana na masuala ya matumizi ya kashirida, na ameweza kukuelekeza katika makala hii namna jinsi ambavyo anatenganisha vyumba vyake au visanduku vyake vya kutengeneza nini, sehemu pa kuwekea fedha, kwamba ana vyumba kama vitano, na anakuambia kabisa kwamba tatizo ambalo linawafanya watu wenye ulemavu wa macho kutoweza kufanya biashara, asilimia kubwa katika fedha ambazo zinasumbua kwao ni shilingi 2000 na 5000, kwa sababu hizo ndizo ambazo zinafanana fanana. Na hatimaye nikamhoji kuhusiana na masuala ya kashirida, akasema kuna wakati kashirida yeye huwa hatumii sana, kwa sababu anakuambia kwa mujibu wake yeye anavyoona kwamba huwa inachanganyikiwa, na hatimaye unaweza mara ya kwanza ukascan shilingi 5000, ukaja ukachukua shilingi 10,000 unaweka, alafu baadaye inachanganyikiwa inakwambia 10,000, kumbe ni 5,000 ile ambayo ulitoa mwanzo. Kwa hiyo hii nyingine haijaimaki kwa mujibu wa yeye namna jinsi ambavyo alivyosema. Na pia umeweza kumsikiliza vizuri kabisa. Huyu ni mtu mwenye ulemavu wa macho ambaye anajiamini na hatimaye anaamua kufanya yeye mwenyewe, ingawa huwa anahitaji usaidizi, lakini kuna wakati huo usaidizi anauweka kutokana na mkataba wa mtu ambaye ameamua kumweka, au pengine au anakubali kuwa yeye awe tu mhudumu, hatimaye yeye awe anakusanya fedha. Yaani Deogratias Elias Naali akusanye fedha akiwepo hapo hapo dukani, lakini mhudumu awe ndio yule mtu mwingine ambaye amemweka kwa ajili ya swala kama hilo. Hapo nadhani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa kituo chetu cha Baba Sam the King Tanzania TV channel, hapo utakuwa umeelewa sasa namna jinsi ambavyo hata mtu mwenye ulemavu akiwezeshwa anaweza, na endapo anakuwa ameamua kufanya jambo anaweza. Sio lazima biashara mkabidhi mtu ambaye anaona moja kwa moja. Anaweza ndiyo akamkabidhi kama kumkabidhi, lakini na yeye akawepo kwa ajili ya kulinda maslahi yake ili asiweze kuibiwa. Manake wanakubaliana kabisa, yeye ndo anakuwa mpokea fedha, huyu mwingine anakuwa ni mhudumu tu, kutokana na namna jinsi ambavyo mtu mwenye ulemavu wa macho anatakiwa kufanya. Au pengine kama akiweza basi apambane yeye mwenyewe, ingawa anakuambia kwamba fedha hizi za aina mbili ndo huwa zinasumbua, 2000 na 5000, lakini nyingine huwa hazisumbui sana. Makala hii ya hii ni hali halisi imeandaliwa kwenu na mimi Hasdi 02 Baba Sam the King. Ni waage niseme kwa herini, tutaonana katika makala zijazo. Lakini kiukweli huyu awe ni kijana wa kuigwa kutokana na yeye kufanya biashara ya duka na hatimaye kusimamiwa na msimamizi wake kwa muda, lakini wakati mwingine anafanya yeye mwenyewe na hatimaye anapatia. Sasa fikiria kuhusiana na vipimo, namna jinsi ambavyo vilivyokuwa vigumu, na anasema kigumu ni hapo kwenye mzani hapo. Inatakiwa ukalili namna jinsi ambavyo mzani unacheza. Ukicheza katikati kidogo anajua kwamba ni kilo ngapi. Ukicheza kwenda chini kidogo anajua ni kilo ngapi, kwa kutazama tu kwa vidole. Hiyo ndiyo kazi ngumu. Na kazi nyingine ngumu ametusisitizia ni kutambua kati ya 2000 na 5000. Kwa maoni na ushauri unaweza ukatumia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi hapo tutakapokutana tena katika makala zetu za hali halisi na makala nyinginezo na simulizi kwa ujumla katika chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare, sio mbaya, utakuwa umefanya Jambo zuri kabisa. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ni kuage niseme kwa heri, tutaonana kwa wakati mwingine. Alamsiki. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko. Mijadala hapa. Nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane.